Akikumeza na wewe tabia yako inakuwa ni ya kuzunguka zunguka, kazi yako ni ya kuzunguka zunguka. Wakati wengine wanaenda kuuza nyanya, maparachichi wapate fedha, wewe unazunguka zunguka. Kila dhambi aliyoweka shetani kwa mtu humfanya yule mtu kuzunguka zunguka, na ndio maana leo unawaona makahaba wanajiuza barabarani, wanazunguka zunguka, anatoka Mwaka anaenda Songea, anatoka Songea anaenda Kilimanjaro, anazunguka zunguka, mara yuko Chapa, mara yuko Fawa, anatembeza mwili, anazunguka zunguka, anatafuta mwanaume apate kumeza, anatafuta kijana apate kumeza. Walio na Yesu hawamezwi, waliokoka hawamezwi, walio na Mungu hawamezwi, walio na Kristo hawamezwi. Oh. Oh. Kuna wakati shetani sema anaweza akamfanya mtu wake akazunguka zunguka mpaka kanisani, anatafuta binti ameze. Kuna kabinti kanaweza kakazunguka zunguka hadi kanisani, kanatafuta kijana kameze, lakini walio na Bwana, Biblia inasema Mungu huwapa macho ya rohoni, wanaona hawamezwi, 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 hawamezwi. Hivi unafikiria kwa nini kila ukiona tukio unakuwa mwandishi wa habari wa kujitegemea? Kila ukiona story, sio lazima nimfikishie Mama Juma hii tena ya moto moto, hii tena mpya mpya, hii lazima niipeleke kwa fulani. Yaani kila mwisho wa mwezi lazima wakufute umbea, lakini pamoja na kukufuta bado hujatulia, unazunguka zunguka kutafuta habari. Sio wewe umemezwa na shetani, umemezwa na adui, umemezwa na nguvu za giza, umemezwa. Leo Yesu atakukomboa, atakutoa. Hello! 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 Wengine nao sema shetani amemeza macho yao na amewatega kwenye mpododo, amewatega kwenye makalio.
Hey. Eh. Eh.
Akiona makalio macho yanazunguka zunguka, anatafuta.
Eh. Hapo hapo. Hapo hapo.
Muulize mwenzako, mwambie, je, unazunguka zunguka?
Unazunguka zunguka.
Hajaona mtu anatembea hatua mbili anaangalia nyuma, hatua mbili anaangalia nyuma, mpaka pikipiki zinapiga kelele pipi, anaangalia nyuma, ameona wafu, macho yanazunguka zunguka. Ametafuta mtu amemwajiri, sasa unamsaidia kazi shetani ya kumeza watu. Kwa jina la Yesu, nimekuja na Yesu ambaye akikiuka kwako shetani anakutapika. Simama ulipo, simama ulipo, mtu wa Mungu uliokoka, simama ulipo.
Simama mahali ulipo, alafu mshangilie Bwana. Sema Yesu, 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 haleluya. Kwa nini nimesema usimame? Kwa sababu aliyeokoka hamezi, aliyeokoka hazunguki zunguki, aliyeokoka amekombolewa, aliyeokoka ni mtu wa tofauti.
Ndio.
Sikiliza nikwambie, ukimezwa ukapewa kwa uchawi kila siku usiku, wewe ni kuzunguka zunguka na kauchawi yako kwa nyumba fulani, kwa nyumba hii mwishoni wanakunasa na makofi kwenye uchawi wako. Umeumia, lakini bado unazunguka zunguka. Ninayo power inaitwa Yesu Kristo. Ikiwa shetani alikumeza jioni ya leo atakutapika. Halo, halo, shetani mjinga akikumeza na kutesa. Kuna mtu unaweza kwenda kwenye mkutano kama huu umeombewa, watumishi wa Mungu, maaskofu wapo hapo, wachungaji wamejaa, lakini watu wanaimba, wewe unazunguka zunguka. Upone leo kwa jina la Yesu, upone leo kwa jina la Yesu. Ukiwa unazunguka zunguka na pesa yako itakuwa ni ya kuzunguka zunguka, na uchumi wako utakuwa ni wa kuzunguka zunguka tu, na ndio maana pesa yako haikai kwenye mfuko, kwa sababu shetani amekufanya wewe ni wa kuzunguka zunguka. Haleluya, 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 haleluya! Hebu mwambie jirani yako, mwambie kama wewe unavyozurura na ndivyo pesa yako inavyozurura. Ikifika kwenye mifuko yako lazima iende kwa Asha. Ha! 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 Kuzunguka zunguka, atafuta mese. Tulikuwa huko, tulimezwa, tulikamatwa, tulikuwa tunatumaini, tulikuwa tuoni njia, tulipokombolewa vifungo vya kuzunguka zunguka, kisha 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 sasa ni Yesu na maendeleo. Naye kinanitesa. Haleluya, haleluya! Sasa ni Yesu na maisha, ni Yesu na maisha. Sikiliza, shetani akikumeza ni mbaya. Amewafanya wanaume wengi wamekuwa wazurulaji, wametelekeza watoto, wametelekeza familia zao, wanazurura kwa makahaba, wanazunguka zunguka, wametekwa, yani wanafagiliwa na makahaba, wametelekeza watoto, hawana nguo za shule, hawana madaftari ya shule. Kwa nini umewacha wanawake wanapita kwenye mazingira magumu? Wao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yao ni kuzunguka zunguka. Umetelekeza familia, umetelekeza watoto, umetelekeza nyumba. Huwezi tena kumpenda mke wako uliyempenda mwanzo. Kwa nini? Kwa sababu shetani amekufanya wewe ni wa kuzunguka zunguka. Kwa jina la Yesu, jioni ya leo nasema sio wewe, iko roho, sio wewe umemezwa, sio wewe Umeshikwa. Na ndio maana kuna wakati ukikaa unatafakari, unaona jameni, nitaenda kwenye pombe mpaka lini? Yaani kila jioni ikifika, mzungukaji, nataka pombe. Mwili unasema nataka pombe. Yenyewe pombe huwezi ukaenda nyumbani, nataka unipeleke high class. Sababu tabia ya shetani lazima kutengenezeka uzururaji. Hivyo Mike, mbona mlevi analewa nyumbani?
Hapana.
Na kuachia michumishi. Alafu alikuwa ametoka na sauti yake imenyoka. Mama Juma, nitakupikia mboga. Akiwa anasema, mama mwanamke. Hivi akili zima kweli wewe? Amezunguka zunguka.
Ndio. Sauti imezunguka.
Haleluya! Jioni ya leo nimekuja kukutoa huko.
Ndio.
Ukikubali Yesu atakutoa huko.
Ndio.
Ukikubali Yesu atakubadilisha.
Ndio.
Ukikubali Yesu atakufungua.
Sema Baba.
Ukikubali Yesu atatenda. Ukikubali Yesu
Ndio.
unaondoka.
Ndio.
Jina la Yesu. Sikiliza nikwambie mwanamke, unaweza ukawa na biashara. Unajua mimi nimewahi kwenda kununua kwenye magenge ya biashara za watu. Yaani mtu yuko kwenye biashara yake, lakini kila wakati kibandani, kibanda cha kwake nini, yuko kuzunguka zunguka kwenye biashara za wenzake. Ukifika kwenye gengeni, samani nakuja. Yeye anapohudumia mteja anaona kama anacheleweshwa vile, kuna ubuyu wanao anataka kamwage, ilitakiwa wateja wapelewe kidogo, amalize kumwaga ubuyu. Wewe sio wewe, umemezwa mwanangu, umemezwa, sio wewe, umemezwa jioni ya leo. Yesu ni Bwana.